Tunahitaji kuliongoza kanisa la Kristo katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ujumbe wangu unaeleza juu ya wokovu, na nilichokuwa najiuliza ni injili ipi, ni wokovu upi, na ni roho yupi ambaye tuna kama mwalimu kukufundisha, ili kwa muda mfupi tuweze kumwomba Mungu na kumsifu Mungu kwa ajili ya maisha yetu ya wokovu. Neno la Mungu linasema, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine. Wakorintho wa pili sura ya 11. Kwa ajili ya muda naomba nisome mstari wa 4 tu. Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 4 tu. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumilia. Maneno haya ni magumu kuyaeleza, lakini Mtume Paulo anaongea na kanisa juu ya uwezekano wa kanisa ambalo lilihubiriwa na kumpokea Yesu likafika hatua ambayo linahubiriwa Yesu mwingine, likahubiriwa Yesu wa vita, likahubiriwa Yesu asiyeokoa, likahubiri Yesu asiyeponya, likahubiri Yesu wa machafuko, au likaleta roho mwingine ambaye akuhubiriwa, ambaye haleti mabadiliko kwenye maisha ya mtu, ambadilishi mtu, aleti mageuzi kwenye mioyo, au tukaleta injili nyingine ambayo haikubaliki. Na mimi nimesimama kwa ajili ya kutafakarisha kwamba tunaelekea sasa mwisho wa mwaka 2025, mambo mengi yamehubiriwa, umefundishwa, lakini tamani nikurudishe kwenye kazi ya msalaba kwamba ilikuja kwa ajili ya kuleta wokovu. Na nilichokuwa najiuliza asubuhi ya leo, kama umeokoka, saidia kumuuliza jirani yako, muulize, je, umeokoka? Muulize, yani, mpe mkono, muulize, umeokoka ndugu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na swali kubwa nililokuwa ninajiuliza ni ikiwa mimi nimeokoka, na nilijiuliza kabisa kwa dhati kama kweli nimeokoka. Tunachokihubiri kwenye kanisa la Kristo ni tunahubiri juu ya wokovu. Msingi wa Ukristo ni wokovu. Hatuhubiri kitu kingine sisi, hatuna sera nyingine wala hatuna mahubiri mengine zaidi ya kuhubiri wokovu. Kwa hiyo nilifanya tathmini juu ya tangu nimefika mahali hapa na kujaribu kujiuliza, hivi nimehubiri nini juu ya kanisa hili, na nikaanza kujioji kwamba inawezekana nikawahubiria watu mambo mengine au injili nyingine au nikamweleza Yesu mwingine na nikaacha kueleza habari za Yesu anayeokoa. Wokovu ndio msingi wa imani ya Kikristo. Kwa hiyo nitamani ni lendi mahali fulani. Nilishuhudia asubuhi ya leo kwamba nilisoma habari za mtu mmoja anaitwa Michael Jordan. Michael Jordan ni Marekani mweusi, alikuwa ni mcheza basketball maarufu sana kule Marekani na amestaafu na ni mfanyabiashara na kampuni. Ni mmoja wa wacheza basketball wenye mafanikio makubwa katika nchi ya Marekani. Sasa Michael Jordan wakati anahojiwa juu ya mafanikio yake, aliulizwa ulikuwaje mchezaji mzuri wa misimu yote ya ligi ya kikapu kule Marekani pasipo kutetereka. Kwa hiyo alikuwa anamjibu yule mtangazaji, anasema mimi kilichonisaidia kwenye maisha yangu ya kucheza basketball, kila msimu unapoanza, kila msimu unapoisha na kuanza, kurudi kwenye kanuni ya mwanzo. Anasema huanza kwenye kanuni ya mwanzo wa uchezaji wa basketball, na kanuni hiyo ni kudribble mpira. Kudribble ni kama kudundadunda mpira. Anasema mimi msimu unapoanza hurudia mazoezi ya mwanzo ya mpira wa kikapu kwa kudribble mpira kama mtu asiyejua. Kwa hiyo anadribble, kudribble ni kudundadunda mpira, anadunda mara moja mpira, anadunda mara mbili, anadunda mara tatu, na anarudia miruko yote ya basketball kuhakikisha kwamba ana chain akili yake kama mtu asiyejua chochote. Nimekuja mimi asubuhi ya leo na mchana huu kwa ajili ya kuliambia kanisa kwamba msingi wa wokovu tulionao ni wa Yesu Kristo, ni wa injili ya Yesu Kristo, na tunahitaji kila tunapoenda tukajisukumia mbali, turudi kwenye ule msingi kama Michael Jordan, kurudi kwenye msingi wa wokovu.
Injili tunayoihubiri ni injili ya wokovu. Kila ukienda kwenye maisha yako, jiulize kama bado umeokoka. Jiulize asubuhi ya leo na mchana huu kama hivi bado nimeokoka, hivi bado ninamfuata Yesu, hivi bado haya yote ninayoyafanya, hivi nimeokoka. Na mimi ndio kilichonipelekea kuja kukuhubiria. Nilikuwa najiuliza, hivi mimi hivi nimeokoka au nimeshaacha wokovu au nimerudi bado? Nilikuwa ninashuhudia asubuhi kwamba kazi tulionayo ya kanisa ni kulihubiria kanisa juu ya wokovu. Niliwashuhudia, nilisoma habari ya mtumishi mmoja mkubwa kule Nigeria. Mungu alimuonyesha yule mtumishi, aliomba Mungu amuonyeshe juu ya huduma yake na juu ya kazi aliyokuwa anaifanya ya kuwahubiria watu. Na Mungu katika ndoto akamuonyesha yule mtu akiwa amebeba gunia kubwa la mazao kama mahindi na anatembea nalo. Na katika ile ndoto alijiona anatembea, lakini kila anapopita akaangalia nyuma, kadiri anavyotembea anadondosha mahindi, yani kama lile furushi la mahindi limetoboka. Kadiri anavyoendelea na ile safari akajikuta kwamba anadondosha mbegu nyuma yake, anadondosha mahindi nyuma yake. Na Mungu akampa ule ufunuo akasema, kwenye kanisa lako kadiri unavyoendelea mbele, kuna watu unawaacha nyuma, kuna watu wanadondoka, kuna watu wanarudi dhambini, kuna watu wanarudi kwenye ulimwengu, kuna watu wanapotea. Na Mungu akampa maono namna ya kulifanya kanisa. Nimesimama mbele ya kanisa letu kwamba kila nikirudi mimi kwenye kanisa, ninarudi ninakuta watu waliorudi nyuma, ninakuta sura ambazo nilizizoea sizioni. Ninaanza kuulizia juu ya mama fulani, wanasema siku hizi haendi kanisani. Naanza kuulizia binti fulani, wanasema aliacha ibada. Naanza kuulizia kaka fulani, wanasema ameacha wokovu. Na ninajiuliza sababu ni nini? Na nimesimama mbele yako mchana wa leo kukuuliza kama bado umeokoka au una mpango wa kuacha. Wokovu ni kuendelea mbele. Mwambie jirani yako kwamba wokovu ni kuendelea mbele. Wokovu hauna likizo. Wokovu hauna vacation. Wokovu hatuendi kwamba sasa nimeacha. Wokovu unapookoka ni huduma endelevu, hauachi hata siku moja kwamba sasa wiki hii, mwezi huu ninaacha ibada, ninaacha kwenda kwenye maombi, ninaacha kuokoka, nina mahangaiko mengine. Biblia inatuonyesha wokovu ni kuendelea mbele. Kwa hiyo usije ukaacha wokovu. Nilishuhudia kwenye ibada ya asubuhi kwamba mimi ni mwanandoa, nina miaka 25 ya ndoa, na huwaga ninamwambia mke wangu tunaendelea kwenye ndoa. Ndoa yangu hakuna kwenda likizo, ndoa yangu sio mudi ya kusema mke wangu leo sijisikii mudi, kwa hiyo leo hatuna ndoa. Ndoa ni uendelevu. Tangia nilipoingia kwenye ndoa, maisha yangu ya ndoa ni endelevu. Ndoa yangu haiendi likizo, mke wangu arudi kwao. Na shemeji yangu mmoja wakati farakana na mke wake kidogo, anasema arudi kwao Bukoba akae miezi 6 alafu atakuja tena. Namwambia you are totally wrong. Mwambie jirani yako you are totally wrong. Anayefikiria kwamba ukiona mke wako mambo yamekuwa magumu umwambie sasa rudi kwenu kakae miezi 6, mimi nikae kwanza polepole nifikirie nijione, you are totally wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kinachokukumba kwenye maisha yako, kwenye maisha yako ya wokovu, hakitakiwi kupeleke wokovu wako kwenye likizo, hakitakiwi kupeleke huduma yako kwenye likizo, hakitakiwi kupeleke kwenye kuacha mambo uliyoyafanya. Sasa nilichokumbana na kanisa hili kwenye dhamira yangu ni pale ninapomuona binti ameolewa ameacha kwaya, ninapomuona kijana aliyekuwa anaimba kwaya ameacha, kimenisumbua. Ninaogopa kukihubiri, lakini kuna wakati kuna siku niliwaita hapa watu wote pamoja, yeyote aliyewahi kuimba kwaya hutakiwi kuacha. Unaachaje? Kwa mfano, unaachaje kuimba? Unaachaje praise team? Unaachaje kuhubiri? Unaachaje kushuhudia? Unaachaje maombi? Unaachaje huduma ya wamama? Unaachaje huduma ya vijana? Unaachaje? Unaendaje likizo? Unaiacha huduma ya Mungu kwa kufarakana na mwanadamu? Sasa Mtume Paulo anasema msije mkahubiriwa Yesu mwingine. Inawezekana kinachokuhubiria kwenye dhamira yako ni aina nyingine ya Injili, na mimi nimesimama kwa ajili ya haya mchana wa leo, na Mungu anisaidie kuleta ujumbe wangu. Nimekuja kukuhamasisha, nimekuja kukutia moyo mahali popote ambapo umevunjika moyo, na watu ninawajua, nimewatia moyo, wengine nimeongea nao. Kuna watu humu kanisani wameamua kwenda likizo, wameamua kuweka wokovu pembeni, wakaendelea.
Join baadaye, lakini nakusihi kwa neema ya Mungu usiweke wokovu wako likizo. Biblia inasema saa ambayo tulianza kuamini wokovu wetu umekaribia zaidi. Nina mtu mmoja, jana nilienda kwenye kanisa la RC pale parokiani, nikakuta kibao kikubwa kimechorwa na kibanda kimewekwa kwamba kuna mtu anaitwa Veronica Muchu, na mimi nilisoma vizuri. Veronica aliuawa kwa kupigwa risasi mwaka 1954 kwa sababu ya imani ya Kikristo. Alifia imani. Niliwahi kufika pale kanisa Katoliki. Sasa mimi jana kulikuwa na harusi moja, binti moja tunafanya naye kazi hapo ofisi ya ardhi. Alikuwa anafunga ndoa na mimi nikaenda nikakuta kile kibao, nikaenda kusoma yale maneno. Wameandika maneno makubwa. Nikasema huyu ni mtu ambaye aliamua kuishi kwa wokovu na kumtumainia Kristo. Nitamani nikueleze, nilienda mahali fulani kule Dar es Salaam panaitwa St. Joseph Cathedral Bookshop, wanauza vitabu. Na nilikuwa natafuta kitabu kimoja, nikakuta kitabu kimoja kizuri, kina chapa nzuri, kimeandikwa A Catholic Saved. Je, Wakatoliki wameokoka? Je, Wakatoliki wanaokoka? Hiki ni kitabu kinachoongelea iwapo Wakristo wa Kikatoliki nao wanaokoka na kukubaliana na fundisho la wokovu. Bahati mbaya sikusoma ndani, nilisoma kama ya nje, lakini kilikuwa kinajaribu kueleza kwamba msingi wa kanisa la Katoliki kimsingi ni wokovu, na wanahubiri na kueleza wokovu. Jambo baya ambalo nimelikuta mimi kwenye maisha yangu, nikikuta mtu Mkristo anahubiri kwamba hakuna kuokoka. Kati ya vitu ambavyo nimetembea navyo vinaniumiza na ninatamani niseme hapa mchana wa leo, ninashangaa sana kumkuta Mkristo anayesema hajaokoka. Nimekutana na mtu anasema hajaokoka. Ni Mkristo kabisa, anaitwa Matayo, anaitwa John, anaitwa Neema, alafu kamuuliza, ndugu, umeokoka? Akasema mimi sijaokoka. Na nimekutana na watu ambao anakwenda kanisani, anaimba kwaya, anatoa sadaka na bado anasema hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kibaya zaidi, kuna watu ambao ni Wakristo kabisa, wanawachukia Wakatoliki, wanawachukia walokole, wanaosema walokole vibaya, wanasema hakuna kuokoka, wanasema mtu aliye hai hawezi akaokoka. Na ni fundisho ambalo Biblia inasema hayo ni mahubiri mengine. Ndio Mtume Paulo anawasema kwamba inawezekana mnahubiriwa Yesu mwingine. Mtu yeyote ambaye anasema hakuna kuokoka, mtu yeyote anayewachukia walokole, mtu yeyote anayechukia wokovu na kusema vibaya wokovu, mimi mchana wa leo nina mashaka naye kwamba inawezekana ni mjumbe wa mtu mwingine, lakini nakueleza mtu yeyote ambaye ni Mkristo, huyo mtu sifa mojawapo anayetakiwa kuwa nayo ni kwamba ameokoka. Na mimi nimekuja kwako mchana wa leo. Inawezekana humu kanisani, inawezekana tunakuhubiria, inawezekana unatoa sadaka, inawezekana unaimba kwaya, inawezekana ni binti umekuja leo, inawezekana umekulia wokovu siku nyingi, lakini swali la msingi nililotamani nikuulize kwamba kama umeokoka au la, au kama una mpango wa kuacha wokovu au umeacha wokovu na unasema ninaenda tu kwa sababu sina jinsi, au umeamua kukaa nyumbani, au na jambo jingine limekuumiza, lakini nitamani nikueleze kabisa kwamba hautaki kuacha, hautakiwi hata sekunde moja kuacha wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa unayenisikiliza kwamba wokovu hatukuachi, wokovu hatuendi likizo. Mimi niliokoka mwaka 2004 na 5 na nimeendelea na wokovu. Sijawahi kujisikia kuacha, sijawahi kujisikia kuzira, sijawahi kujisikia kubaki nyumbani, sijawahi kusikia kuacha wokovu, kwa sababu naamini wokovu ni msingi imara. Wokovu sio kama mlevi. Na mtu aliwahi kunieleza kwamba mlevi akilewa anatembea kwamba muda wowote anaweza akaanguka. Wokovu ni msingi ule, ni njia iliyo thabiti. Na kwa hiyo mtu anasema, unajua huwezi ukaokoka ukiwa binti, huwezi ukaokoka ukiwa kijana, huwezi ukaokoka ukiwa hivi. Inakueleza unaweza ukaokoka ukiwa mtumishi wa serikali, unaweza ukaokoka ukiwa mbunge, unaweza ukaokoka ukiwa rais, unaweza ukaokoka ukiwa diwani, unaweza ukaokoka ukiwa mama, unaweza ukaokoka ukiwa mfanyabiashara. Wokovu ni jambo ambalo kila mmoja anaweza akaliishi. Unaweza ukawa hakimu ukaokoka, unaweza ukawa polisi ukaokoka, unaweza ukawa ni mtaalamu umesoma na ukaokoka, na unaweza ukawa maskini na fukara na bado ukaokoka. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja nilimchukulia case study, anaitwa Nikodemo.
Nikodemo, Biblia inaeleza alikuwa ni Myahudi na alikuwa ni msomi, na inasema alikuwa ni mwalimu wa sheria, alikuwa mwalimu wa Torati. Na huyu alimjia Yesu usiku akamwambia, Bwana, naona uko mtu mwema na hivi na hivi. Na Yesu akamwambia kwamba mtu yeyote aweza akamwona Mungu asipozaliwa mara ya pili. Na mimi nimekuja kueleza, hauwezi ukaishi kwenye maisha haya ya dunia pasipo kuokoka. Sifa mojawapo ya kuishi kwenye maisha haya ni kuokoka. Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 10, naomba nikusomee kwa ufupi, nakimbizana na huu muda ambao tunataka kwenda kwenye kikao cha wazazi. Injili ya Yohana sura ya 3 tunaona mtu mmoja anaitwa Nikodemo na anamjia Yesu na kumuuliza maswali ya msingi, na Yesu anamjibu, anamwambia, je, wewe ni mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalieleza, na kwamba mtu hawezi kumwona Mungu asipozaliwa mara ya pili. Hakuna mtu anaweza akawa Mkristo na tukamwita Kristo. Hakuna kanisa ambalo linaweza likawepo ambalo linasema hakuna wokovu na tukalikubali kwamba hilo ni kanisa linalohubiri injili ya Bwana. Nami nimekuja mchana wa leo kukusihi kama Yesu alivyomfafanulia Nikodemo kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwambie jirani yako kwamba unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Kuna mtu amwambie mwenzake, mwambie usimuonee wewe. Baadaye nitakuongoza sala ya toba, usiwe na wasiwasi. Yaani baada ya mahubiri haya, lengo ni kwamba tunahitaji watu wajue kwamba tunahitaji kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikutana na mtu mmoja nikamuuliza, ndugu yangu, habari za siku nyingi, tukasalimiana, Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, bado umeokoka? Yule mtu akaniangalia akakasirika, akasema, una maana gani kuniuliza kwamba bado umeokoka? Nikamwambia, wokovu ni kuendelea mbele. Wokovu sio tukio la siku moja. Wokovu sio tukio kwamba ulipoongozwa sala ya toba tuseme ndipo ulipookoka. La hasha. Wokovu ni maisha. Wokovu ni safari ya maisha tunayoyaishi. Tunaanza siku ya kwanza kwa kuongozwa sala ya toba na tunaendelea na maisha ya wokovu. Nitamani nikueleze juu ya kisa cha mtu mmoja katika Waefeso ambaye walikuwa wamehubiriwa habari za Roho Mtakatifu. Walihubiria habari zingine, lakini walikuwa juu ya habari ya Roho Mtakatifu. Na hao watu wakasema, sisi hatujawahi kusikia habari za Roho Mtakatifu. Na mimi naweza nikawa na mashaka kwamba tunaweza tukahubiri mahubiri mazuri na mafundisho mazuri, halafu tukasahau kueleza habari za wokovu. Mimi ni mtu ninayejua kuhubiri mafundisho mazuri. Nina mtu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke. Niliwahi kukutana na Reinhard Bonnke zamani Dar es Salaam wakati niko kijana ninasoma form 5. Alikuwa Reinhard Bonnke anasema, mimi nimetembea ulimwenguni kote ninahubiri ABC, niliacha XYZ, japo nilikuwa nazijua za muhimu sana. Na mimi mchana wa leo nilikuja kuhubiria kwamba wokovu, mahubiri ya wokovu ni ya msingi kwa kanisa, ni ya msingi kwako wewe, zaidi ya kukuhubiria habari ya kupalizwa, badala ya kuhubiria habari ya ufufuo na kitabu cha Danieli. Lakini fundisho la wokovu linatupa msingi wa kuyajua yote haya na kuendelea mbele. Kwa hiyo nikutie moyo mchana wa leo kwamba tumekuja kujifunza juu ya wokovu kama msingi wa imani yetu na kama jambo la maana sana katikati ya maisha yetu. Tunahitaji injili yenye kuleta mabadiliko juu ya maisha yetu. Mungu akusaidie mchana wa leo. Utafakari juu ya huyo Yesu ambaye ulihubiriwa. Utafakari habari ya Roho Mtakatifu. Kama umevaa roho nyingine inayoleta uchungu kwenye maisha yako, roho nyingine inayosababisha usisamehe, roho nyingine inayozuia ibada ndani yako, roho nyingine inayozuia usiende kwenye ibada, roho nyingine inayokupeleka kwenye machafuko. Biblia inasema roho tuliye naye ni roho wa amani, wala sio wa machafuko. Tunatafuta kanisa lenye kutafuta amani na upendo, lenye kutafuta maridhiano, lenye kutangaza amani, kwa sababu ndiyo injili ambayo tulikabidhiwa. Nitamani sasa nimalizie ujumbe wangu. Nimeacha mambo mengi, lakini ngoja nikueleze juu ya vitu.